Kupata ushindi wa bao 2, tuko na shabiki wa Simba Sports Club hapa kwenye viwanja William Mkapa, tumemnasa huyu hapa. Habari yako bro?
Safi brother Biali.
Hongereni.
Hii mimi ukiniambia hongera, mimi nimekuja kuangalia mpira.
Tanzania lakini
Of course hii. Ukiniambia mimi ni hongere au ni pongezi kwangu mimi hainihusu.
Kwa nini lakini ni Tanzania?
Yapo, ndio natakiwa uniulize swali kama hilo kwamba mimi ni shabiki wa Simba, nimekuja kuangalia burudani. Kilichotokea mimi sikijui. Sijui unaelewa. Ila ukitaka kunielezea kwamba game ilikuwaje na nini na nini, mimi nitakupa hivyo vitu.
Sasa ukiniambia kwamba matokeo ya juu wakati umeangalia mpira.
Matokeo najua Ameshinda goli 2-0 dhidi ya Marumo Gallants.
Ngapi ngapi? Gani ilikuwa timu gani? Unaikubali uikubali?
Of course ni timu nzuri na ndio maana Yanga wakacheza kiushindani. Hafu ya kwanza Nabi, Profesa Nabi aliwaruhusu wacheze. Hafu ya pili Yanga wakaichukua. Mwisho wa siku Yanga wametoka na magoli mawili, wametanguliza mguu mmoja finali. Ndio bro.
Kwa hiyo Yanga unaionaje sasa?
Yanga ni nzuri. Ungeongelea Yanga, ukiongelea klabu ya Yanga, Yanga ni klabu bora, Yanga ni klabu nzuri kwa sababu mpaka sasa hivi wameshachukua kila kitu. Sijui unaelewa? Wana kila kitu. Kwa sababu tunaposema in paper wana mechi tatu. Ina maana wewe unapokaa unamwombea mtu baya kwamba huyu ashindwe pale mimi niweze kufanikiwa pale, ina maana wewe umefeli. Sijui unaelewa? Kwa hiyo ina maana mimi kwenye NBC sina changu. Sijui unaelewa? Hawajacheza mechi ya FA, Azam Federation. Wanasubiri, waliongezewa muda na TF na TFF kwa sababu ya game yao hii hapa. Ina maana wanakwenda kucheza na Big Stars Singida. Kwa hiyo ina maana kati ya Singida na Yanga ni Abdalla kumuita Dula. Mimi na uhakika kabisa Yanga anakwenda Tanga kucheza fainali na Azam FC. Mwisho wa siku nini pointi? Ina maana Yanga atakwenda kukutana na Azam. Mwisho wa siku mimi najua kabisa Yanga anaweza akawa bingwa wa FA. Yanga hiyo naongea mimi, sio ilivyo. Mimi naongea ni paper, sio kwenye pitch. Yanga anachukua FA, Yanga anachukua NBC. Mimi ninavyoiangalia Yanga, ninavyoiona Yanga, sio mimi Mtanzania yoyote ambaye anafahamu mpira anaiangalia Yanga jinsi inavyo perform, performance yake jinsi ilivyo, ina maana hawana kitu cha kupoteza, mimi naamini. Alafu tambua kwamba mpira unaposhinda game moja unapata spirit au unapata mentality ya game inayokuja kuweza kushinda. Huo ndio mpira. Mimi napenda kuongelea mpira brother.
Brother, mbona unaongea kwa protocol nzuri hivyo brother? Mpira unaujua sana wewe.
Mpira naufahamu sana brother, na hakuna game yoyote Yanga aliocheza hapa. Hakuna mechi yoyote mechi iliyochezwa hapa mimi nikakosa kufika.
Ni kweli.
Brother, wewe mimi unifahamu, lakini kuna baadhi ya mashabiki wenyewe wa Yanga mimi wananikubali kwa sababu sijawahi kufika, hakuna siku ambayo nimekosa kufika hapa. Mimi nawachangia gate collection, natoa, naenda pale naangalia, ndio burudani yangu brother. Yeah, kwa hiyo unaponiuliza swali lazima nilijibu kwa ufasaha kwa sababu nimetoka kuangalia game na ninajua kikosi cha Yanga mwanzo mpaka mwisho na mifumo ya Nabi naifahamu na ninajua Yanga ni nzuri ugenini kuliko nyumbani. Kwa hiyo ndio maana nasema wale Marumo wana kazi kubwa ya kuweza kuwazuia Yanga kwa sababu Nabi ameshawafahamu kwamba wale upande wa defense sio wazuri sana kwa ya kuliko alafu wanatumia sana counter attack. Na umeona mfumo ambao Nabi ameingia nao leo, ameingia na striker mmoja. Alikuwa anajua nipo nyumbani, inahitajika nishambulie, lakini ameingia na striker mmoja. Baada ya kuingia hafu ya kwanza akaona kumbe hao wanamenyika, ndo akamuingiza dogo yule Mzinze na akaingiza watu ambao wanaweza kwenda kutiririka na kwenda kuharass. Yap, ndo kilichotokea kile brother.
Una neno gani sasa la kuwaambia mashabiki wa Yanga juu ya kombe hili? Maana wanasema kombe hili linakuja hapa nyumbani. Na wewe ukiwa kama mdau ambao unapenda mziki, unapenda mpira, hebu tuambie kitu chochote kuhusiana na hili.
Of course lolote linawezekana kwa sababu Yanga wameshamaliza kila kitu sasa hivi. Mimi naona hii hapa ndio ilikuwa finali. Sijui unaelewa? Kwa hiyo Yanga wanapokwenda South Africa wanakuwa hawana kitu. Watakuwa wanaingia na ile game plan. Mimi namwamini sana, namwamini Nabi. Nabi ni mtu ambaye anajua jinsi gani ya kuweza kucheza na timu pinzani. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi naye. Anapokwenda kule, kwanza kule kuna watu ambao tayari wameshafanya kazi kwa Yanga, mtu mzuri kama Senzo Mazingiza, ina maana ataenda kuwapa support. Sijui unaelewa? Naamini Yanga ni klabu kubwa. Baada ya hii game, ina maana kuna baadhi ya crew ya watu wataondoka baada ya siku mbili tatu kwenda kutengeneza mazingira. Hayo ni mambo ya kisasa sasa hivi. So mambo yale ya kufika kule tena unaharasiwa nini? Watu wamefika pale wanachukua hoteli, timu inapodondoka pale South Africa wanajua location iko wapi. Sijui unaelewa brother? Kwa hiyo ina maana mazingira ya kule yanakuwa yako safi. Mimi naamini brother, Yanga anacheza finali. Na uzuri mimi nimeangalia mwenyewe, hii nairudia, niliangalia mchana kwenye ile nani ile kwenye zile wakati wana nani wana nini ile Wanazitengeneza timu kujua hii inacheza na nani na hii inaitwa nini draw. Nimeangalia Yanga finali, endapo atafaulu kumtoa Marumo finali, anaanza ugenini. Kwa hiyo ina maana ni advantage kwa mwana Yanga ambaye alikuwa hajui. Mimi naifuatilia hivyo vitu. Ina maana mwana Yanga ambaye alikuwa hafahamu achukue hii aondoke nayo kwamba baada ya hii game kama Yanga watafanikiwa ku qualify finali, finali ya mwisho inachezewa hapa. Kwa hiyo ni nini? Ina maana hata mama anaweza akawepo. Kwa hiyo inaleta hamasa. Sijui naelewa. Kwa hiyo haiwezekani ule ujinga tuliofanya sisi mwaka 93 uje ujirudie mbele ya rais. Sidhani hicho kitu kama kinaweza kutokea. Japo mpira una matokeo ya kikatili sana brother.
Yeah. Kama nilivyoambia bwana, tuko na mashabiki mbalimbali. Huyu alikuwa ni shabiki wa Simba Sports Club akiweza kuzungumza ya kwake kuhusiana na timu ya Young Sports Club kuchukua ushindi wa bao 2 kwenye viwanja vya Benjamin Mkapa. Wamechukua bao 2. Kwa hiyo pointi zao 3, wanaenda kurudiana na Marumo kule South Africa. Lakini nikushauri wewe mdau ambao sasa hivi unatufuatilia kupitia viwanja vya Benjamin William Mkapa, usisahau basi kuna simu janja ambayo inapatikana sasa hivi pale, unaweza ukaenda ukajichukulia simu janja kabisa ya Tecno Spark 10 na ukajiselfisha ukapiga mapicha ya kila aina ambayo wewe unahitaji, alafu ukaniambia yeye Maka, kweli umenisanua mwanangu. Hebu nenda basi dukani ukajichukulia simu janja kabisa ya Tecno Spark 10 and then uniambie